Endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki popote pale ulipo. Hii ni Bruno Kisubi Channel, ni kwamba tunakuletea mambo mbalimbali katika mji mkuu wa DRC ambao unaitwa Kinshasa. Mji wa Kinshasa ni mji ambao unahesabika katika miji ambayo inamiliki kuwa na watu wengi na ni mji wa pili hapa Afrika ambao ni mkubwa katika miji mikuu ambayo iko Afrika, na pia vile vile mji mkuu wa Kinshasa ambao una vivutio mbalimbali, una majengo ambayo yana uwezo mzuri wa kuonyesha mji uko na mandhari, na mji ambao una tambarare kubwa ambao umeweza kutulia. Ukitaka kujua na kujua ubora wa mji huu wa Kinshasa, utakwenda kuangalia picha moja baada nyingine ambayo tumezidi kukuletea kwenye chaneli yetu hii. Ni kwamba tunakuonesha mandhari na ubora wa mji wa Kinshasa. Ni mji ambao hauna milima milima kama vile tunavyozoea miji mingine inakuwa na milima. Ni mji ambao una joto kubwa, ni mji ambao una ladha iliyokuwa kama vile Ulaya vile. Watu wanatimba muda wote ule. Ukitaka kusafiri nchi za Kifaransa, basi tambua ukifika ndani ya mji wa Ufaransa utapata usafiri wa kwenda Uswisi, utapata usafiri wa kwenda Canada, utapata usafiri wa kwenda Ufaransa, Ubelgiji na nyinginezo tu nchi mbalimbali ambazo zinaongea nini? Lugha ya Kifaransa. Lakini ukitaka kujua mji huu, angalia mji wa Gombe pale, utaona jinsi ulivyokuwa umetulia. Angalia mabarabara makubwa. Katika miji ambayo inakuwa na barabara zenye mvuto na barabara zenye kukubalika zilizofundwa toka enzi za mkoloni, barabara za miraba minne ambazo gari zinatumia kupishana kama kawaida, ni mji huu wa Kinshasa. Hapo utakwenda kuangalia ubora wa mji wa Kinshasa, utakwenda kuangalia uwanja wa Kinshasa ambao ulioko unaitwa Stade des Martyrs, ambao ni uwanja mkubwa ambao una uwezo wa kuingiza watu 86,000. Kwa hiyo ndani ya viwanja, ndani ya ulimwengu huu, akisema kwamba wahesabu viwanja ambavyo vinaingiza watu wengi katika ulimwengu huu, lazima utaupata uwanja huo. Licha kama utakuwa katika nafasi ya 50, lakini utakuta ndani ya viwanja ambavyo vinaingiza idadi kubwa ya watu, na wenyewe unachukua idadi kubwa ya watu. Huo ni uwanja wa des Martyrs ukiwa ndani ya jiji la Kinshasa. Hebu angalia ubora wa Kinshasa. Kinshasa ni mji ambao umetulia kabisa. Ukiangalia majengo yalivyokuwa yamesheheni, mabarabara mazuri, magari yalivyokuwa yakitembea sehemu mbalimbali, makato ya mji jinsi ulivyokuwa umetulia. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumekuja kukupa uwezo na ubora wa mji huu wa Kinshasa. Ni mji ambao unasadikika kuwa wa kwanza, au ni nchi ya DRC kwa ujumla, ni nchi inasadikika kuwa na wakazi wengi duniani wanaoongea lugha ya Kifaransa kuliko nchi zozote zile. Utakuja kujiuliza mtazamaji, kama ulikuwa hujui, ni kwamba Kongo inazidi Ufaransa watu, Kongo inazidi Uswisi watu, Kongo vile vile inazidi Ubelgiji watu, nchi ambazo zimemiliki lugha hiyo. Lakini Kongo vile vile imezidi Uswizi ambao vile vile ni nchi mojawapo inaongea Kifaransa. Sasa kwa hiyo inajikuta idadi ya watu wa Kongo wakiwa wamechukuliwa pale ni idadi kubwa sana kuliko idadi ya nchi hizo, ya watu ambao wako ndani ya nchi hizo. Kwa hiyo inakuja kujikuta Kongo ndo nchi ya kwanza kuwa na wakazi wengi duniani wanaongea Kifaransa. Pia vile vile mji mkuu wa Kinshasa ni ndani ya miji inayomiliki watu wengi wanaongea lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo ni lugha mama ambayo ndo imetoka enzi za mkoloni mpaka sasa hivi. Basi hapo utakwenda kushuhudia vitu mbalimbali, utakwenda kushuhudia masanamu mbalimbali ya viongozi waliweza kupita, utakwenda kushuhudia vitu mbalimbali, majengo ya kisasa yenye uwezo mzuri, yenye kukuvutia wewe mtazamaji na msikilizaji. Huo ndo mji wa Kinshasa.